Ukitenda dhambi unajiangalia kwenda kwa shetani. Bwana apewe sifa. Ukija kanisani kwa mazoea, Bwana apewe sifa. Maana subiri nikwambie kitu, watu watakaoenda motoni ni watu wa aina mbili. Kuna watu wanaofanya dhambi au wataenda motoni, na kuna watu walokole lakini hawamzalii Bwana matunda na wenyewe moto unawahusu. Unasema mchungaji, umeitoa wapi? Angalia Biblia inachosema, tawi lolote la mzabibu lisilonizalia matunda linakatwa na kutupwa wapi? Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yaani ina maana kwamba unaweza ukawa kwenye wokovu lakini hutoi sadaka. Unaweza ukawa kwenye wokovu lakini hubiri habari njema. Upo kwenye wokovu, wenzako wanaimba, wewe umeganda tu hata makofi hutaki kupiga. Upo kwenye umekuwa hasara kwenye mwili wa Kristo na umzalii Bwana matunda. Uwe na uhakika moto unakuhusu. Bwana apewe sifa. Biashara yako isiyokuwa na faida utaendelea kufanya, utafunga. Utaiteketeza au utaendelea kuisapoti iendelee? Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kama upo hapa, uwe na uhakika kukua kanisa sio kazi ya mchungaji. Wewe uwe kondoo ambaye unazaa. Nenda kahubiri watu habari njema waokolewe. Bwana apewe sifa. Haijalishi kuna vituko, haijalishi kuna kusemwa, haijalishi kuna nini, nenda kahubiri. Biblia inasema akatoka Petro aliyefungwa gerezani kwa ajili ya kulikiri jina la Bwana. Biblia inasema akaangaziwa nuru, malaika akamgusa, akatoka nje ya gereza. Na angalia sasa.